Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassani amewataka viongozi na wanasiasa wote nchini kufuata taratibu na sheria wakati wa kuwasimamisha kazi wauguzi na watumishi wengine. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Ametoa kauli hiyo mkoani Geita kwenye maadhimisho ya wauguzi yaliyofanyika kitaifa mkoani humo katika uwanja wa Kalangalala, ambapo amesema endapo viongozi na wanasiasa watafuata taratibu na sheria za utumishi watapunguza malalamiko mengi wanayopata kutoka kwa wauguzi na watumishi wengine.
Fursa hii kuwaasa viongozi wa serikali na viongozi wa kisiasa kufuata taratibu zote za kiutumishi katika kubaini makosa kwa wauguzi wanaotuhumiwa kabla ya kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kusikiliza pande zote mbili.
Naomba nichukue nafasi hii kuwaagiza wakuu wa mikoa wote nchini Tanzania bara kuhakikisha kwamba wanazisimamia halmashauri zote na kuhakikisha kwamba wanawalipa pesa, fedha au wanawashonea sare wauguzi wote kwenye halmashauri zao kwa kutumia fedha ya own source kutoka kwenye mapato yao ya ndani.
Awali, mwenyekiti wa chama cha wauguzi Tanzania Paul Magesa amesema vitendo vya kupigwa wauguzi na kuuawa kunakosesha ari ya kufanya kazi, huku wauguzi nao wakilaani.
Katika sekta ya afya, wakati bado tunakabiliwa na tatizo kubwa la mazingira magumu ya kazi na masilahi duni kwa watumishi wa sekta hii kwa muda mrefu, inasikitisha na kuvunja moyo walio wengi kuona tukishambuliwa kila mara na wananchi na hata baadhi ya viongozi wa serikali na siasa, hata bila ya kufuata utaratibu.
Taasisi ya Mkapa kupitia miradi yake imeweza kuajiri watumishi 1100 na kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa vyuo vya afya wapatao 1000 ili kuchangia jitihada za serikali kuongeza uzalishaji wa wataalamu wa afya.
Katika maadhimisho hayo wauguzi wamekula kiapo mbele ya mgeni rasmi, huku wakiahidi kufanya kazi kwa weledi mzuri kwa wagonjwa wao. Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.